الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Alhamdulillah, chinakinenda na chuo cha Mujitu Jalla Jalaluhu na chinakulangala aya zije za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala tahadharishizo watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nabiyun bashirun wa nadhirun, ubashirilo watu janna wajafanya khairi na kila chitu, na hudighilo watu mulo wajehondo kufanya maasia ambapo huwa walazio katika dini, waliyadhu billah, ni makafiri ba wadighila sani suali hiyo siku ya kiyama. Malaika kanda kabisa mutapeshela muloni humuza alam yatikum nadhir, tekinilila muntu kintighila jabu hizi kitahadharisha. Qalu bala, chilili qad jaana nadhirun fakadhabna. Haraka ikwara mtume kama mti'i mujitu fanye hii ambashire fanye zingine. Waqulna ma nazzala Allah min shay'in, kisa watamu chona ruhi kama ina kila kitu Firauni na wengine. Ma nazzala Allah min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir, upotevu mkulu jiko diashi shonda akhira, lakini atakuyudhi. Waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lo si kashkasa haki hiyo au naqilu kashkila akhilini ma kunna fi ashabi sa'ir, lakini kuondoka mekhtasa sula mujitu kwa tawfiki mujitu summun bukmun umyun fahum la yaqilun, ni miduko ni mibubu ni mimashi, hawaboni haki. Hata ifanya kafiri mwelezi alfu kwa mazula haboni ba maadamu zimoloki mujitu mahali kwa kufuri sasa hali kile kingira kalbi zao mujitu tuleloki haikasiba haki, mato yao funzila lakini wana wazi, lakini haki haikadiri kuona, mashikio yao ni jisio. Sasa tena mujitu subhanahu wa ta'ala chofopere mato kuona zintu za mujitu subhanahu wa ta'ala tadabburila na khakasa aya za mujitu subhanahu wa ta'ala na kutumikila ni neema ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Waweta kuondoka kwa funzile ba ya mumiloki na kabiloa na kabiloa hata itokezijimisha na kuondoka baada waqalu law kunna law kashkasa au naqilu mukashkila akilini ma kunna fi ashabi sa'ir fa'tarafu bidhunubihim, ndio wa'tarifile hapo ndio jikoni fasuhqan li ashabi sa'ir. Kulli naitenda watu wanataka muloni ndio haraka ndao siku kama hiyo. Sasa tena na siku zinakienda hiyo ahbabu fillah, jitadharateni hasa hizi siku za kati na kati watu humoi gari wabazine kubushiri usukuma huyo usukuma huyo. Ramadhani taiko tu daima baada wakati shadara takasa Ramadhani wanzine akulera kwa wayo chendani Ramadhani imalize basi tena ni sokote ndio rahim. Sasa tena leo masiku haya wakuingia takaza funga 19 kesho kwa wana kingine hizo siku 10 za akhira. Masiku haya 19 kesho masiku chaza hizo 10 za akhira mapete na si wengine zitakaza siku moja baada yao. Basi hizo 10 za akhira za pete ni kama panzio kimaisa nikishkiloa tu pete kishkila mzari gari ni panda tu ndio sababu kwa akhira pashakarani zidimike usukuma huyo kumoi shikoma pesa tena ni mahala siku za jaiza na kabiloa ni siku za zawadi. Malaika ishkila hawanya hizo zawadi za watu hati jioni jio majio hawanya nakambile hiyo siku ya Idi. Hii ni siku ya jaiza, ni muntu waina kupata zawadi za mujitu. Haya bila silaha rela mulo, haya bila mbio isankhela, haya pete Lailatul Qadri, haya isana kabiloa maadamu uzalo mara mbili, maadamu ada uzalo mara mbili jisai Mara moja nakabilowa takulawa katika minza za matumbo ya mama itakuwa hapa duniani mahala weru paje minza mara nakula chaile, lakini karahma yetu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mikawawe nakula chai chimulo maana chinakenda chinapeka lakini kana subhanallah mwenyewe jalla jalalu na kuja mikuja labda kala kuna yanamikila ardhi, kila chintu kidhamishiza Mujitu, kila chintu ka nidhamu. Mbuzi wakenda kuija Mujitu adire na kama ng'ombe ndani ya mituzi ya mimambazi ya minini yote, lakini wakutokoleiziwa nadhifa na qadar la kumanfaati la zote hizi ni katika neema za Mujitu. Numake mimba hii chiatile manzili enda sokoni tu kutoa ngeli kele zimoya nyoshi kwa meka wawe nawe tena mikuja wewe inakutoa hapa kuta hapa nao maliza futura sa kupumzika inakutoa hiyo futuru hapo masku maliza kuja usule kuondoka kulala kwa shupindi yote na kusaki moi na safakata kazini ile tena mikuja ishishi mashini ya shini sio kulala, lakini katika rahma ya Mujitu itakufanya kazi, itakupicha, itakumoshi, itakurabsha, itakuchitu, itakurara tamkini. Hizi zote usule mtu kutadaburila ng'ombe sio na kamoa na kujaki anakuja mimanyi na kujo, lakini nakhtomora iziwa nakhtomora subhanallah ni chakuja chapana chizima cha kudarukuwa wewe ukatafanyia farki dolshi nini zitu kama mtaka katika iziwa ni neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala, lakini nani huono nani hutadaburilo ni mutu na wewando na kuono na kuangalia. Sasa tena kabiloa katika zitu za asili chirangalilo ya na kisasi tahadhara sichondoke kenda kachishera kachingia katika adhabu waliyadhu billah. Janna chirangalile na asbabu zile na leo chinakuangala mulo asbabu zikupeleka mtu muloni sendre nangu kashera kama nafanya chitu tahadharile mara ingine sahali tu chitu chawe nafanya kila mtu kumbe chinamghadhabisha Mujitu chizilangale chiziwe na bora ya mtu ni mje hukasotumikiro wakati kaijue dua kaambiwa Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Moja fanya katika waje watu watakaso izije sura takuondoka kutumikiro saida moja. Sasa tena katika asbabu jihadile ya kandra mtu ni kuwai ni kafiri waliyadhu billah, na ukafiri ikomoe huzalilo ukomo peleka hoi katika ukafiri. Alhamdulillah, neema mujitu wako alahbabu fillah ni neema, ni moja katika neema kuu ya mujitu kwa watu witu walazio Wasomali nani wengine wenzao za wazungu wengine kuzali msalaba mkaenda kanisani, khamri ali zina nini mtu mimi jana maarabu kusoma naye kalasini ni Muhammad tazilama kalazila ondoshere adile ni dini Islamu sema ile lasiri mabsha ondoko nikashukuru muti mara tano fakata msikitini enda kandara enda jisijisi raha hii sura mijike zina endelea wiki mara moja enda kanisani sura ina sura sendre so hizo dini ngala mujitu kuuzie mujitu kazi karabuni kuuzie hiyo neema la ilaha illa Allah kurangalo kwa wewe Muhammad kwa weza zilama kama kurangalo ukura mujitu misura ukafiri romba mujitu sukutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam imani zinu zimo mkononi kwa mujitu sisi katisha msitu kap ndio Islamu takutoka kafiri waliyadhu billah. Ndio hadithi katika dua ya muqallib alqulub, ewe mwenye kuzibadili badili qalbi msizi thabbit qalbi ala dinik, thabbit qalbi na katika dini ya haki sibadili ya Allah. Na hiyo kufri hizo ni namna mbili, moja zalila, hiyo ndio msiba mkulu we wao wangulo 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 wote makafiri kama wazungu. We mtu Islamu tuko la ilaha illa Allah nakhtosha wewe tuna neema we na mama na mama na wangulo na wangulo na wangule mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wani watu Islamu ni neema ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa moyo katika hali hino tamu soera kutoka trezo kwa wewe kafiri wala Mungu tusitomoleka katika dhuria yetu wala watu wetu kwa watu kwa makafiri. Yingine ukufri na kabiloa ni kuondoka kufuri la neema ya Mungu.
Hiyo ni ashkari beshtar neema ama washukura mtu ama ukufurina neema. La in shakartum wala in kafartum, bekafurine lazima kakadini fulana kadini hiyo neema ndoshele itumikile sababu watu aya mimpenda la in shakartum tumila maana za khairi lenzene kwa kala mifirme miovu kufuri lile neema hiyo. Miru aya mpenda kenda katika msikitini, kenda kazini kupata riziki, kenda lenzene peshi mahala zina kufuri lile neema hiyo. Isa hiyo kufri ni lamna hizo hulawakano na hizo kufri mbovu ni mujitu kwa awe na kuondokana mshirikisha mujitu. Ya pili ni shirki, wawe na kenda kuabudia chitu chingine kwa mujitu. Leo mshukuru mujitu, alhamdulillah ala ni'mati alislam. Leo wako watu na akili zao ni madatore wakulu wakulu waondoka fijiri kuabudira hiyo, wengine waondoka kuabudira ng'ombe wala kakaa sala pia bila taziko baadia sala ya fijiri taiko baadia baada sala fijiri kapapo salo sala ni wakati za haramu wawe na kuondoka ila sala zina sababu na sala ya pili baadia salo baadia ila mpaka mudai wake kakuzama yasa wakati wao wewe iko na kendo kuzama waabudira moja wao na mudai akudri katika zukula wao mujitu huruze zake maana izakula moja yao muabudira siambilo rindani na potere kisula sala kabla al-maghrib sala rindani ikiwa hiyo inaalawe qadru rumhi inaalawe hapo sala ishraq kupata thawabu za hija na umra siwawe katika msikitini. Sasa tena saa hizo wako watu wanakuabudia hiyo ni moja bado kama ni mujitu bali wewe alhamdulillah na wewe awe na maabudira moja wa haki ikatika neema nyingine chadire ni annifaqu sababu pepo mtu kakabulo ni kwa yeye ni munafiq. Munafiq msakata Madina ni munafiq waliko wachisala wachisimama idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina la ila haulai wala ila haulai. Na munafiq Mtume chekelea ayatul munafiqi thalatha alama mkabula mtu munafiki ni tatu chikodha kwa wanafiki chokupabala ni kuvunda chipamano khianza hizi ni munafiki chipata mtu azana hizi ni munafiki. Na munafiki innal munafiqina fi darki al-asfali min an-nar, katika tini matini sana kuonyesha kwa yuko daraja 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 ije tini matini taktindo wao. Yingine ni alkadhib, kuondoka wawe na kuodha wanafakia maana mshakaba mujitu adile mtume adile wawe na khikidhi majawabu ya mujitu, hiyo itakupeleka katika jahannam waliyadhu billah. Ya tano chadile ni chitu arriyau, opposite yake ni ikhlas. Na kabilowa ria, kila amali yawe nafanywa ni zero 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 zero. Hondoko tuna nambari ni ikhlas. Ondoshe salile sunna hizi zote ni zero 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 zero. Fanyize ikhlas kap we 0 5 sasa 0 1 chiweka 0 1 chiweka alifu hapo mbele kwa ikumi mazee. Chondoka 0 2 chiweka 1 mbele zile 100 0 3 zile 1000 0 4 zile laki 10,000 0 5 na kabilowa 0 6 ni milioni hizo, lakini nasuloa hizo zote nasuloa chitu tu mbele kwa ila chitu chiza kienda moto kibakia 0 0 0 ni 0 6 so chitu lakini jikabili la moja hapo ile milioni nayo chondoka jikabili la pili milioni 2. Isa kabilo amali zetu zote ni zero ila ikhlas ndio hendo ikhlas ndio nambari ya mbili. Na nambari ya mbili tafanya amali ya watu wa jannati tapeleka kuloni kwa sababu ya ria. Tomee pesa nafanya na kunini nasubirani sifani hatari ni fulani fanyizo jisi nasula kuiche kila chitu gargada ya mifanyizo ujira rishiti awajiri chile takabilo habaan manthura chitu tupata na amali hiyo pende ile bora mibashiri zote isaria ni hatari ni ashirku al-asghar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ria ni shirki chihapa na kuondoka na mshirika mujitu na mtu mwingine. Tena chitahadharisha man kana mujitu ati yarju liqaa rabbih, muntu masulu kudirkamana na mujitu radhi masulo janna falyamal amalan salihan, benda fanya amali sura isa hiyo amali sura ni 000 wala yushrik biibadati rabbih.
Naye natile na bali sura kwa yote wala yushrik biibadati rabbih ahada, ndio takhbatro. Sasa tena ya sita katika sababu hupeleko wantu muloni, ndiyo yana ya tano ya sita, ni muntu mujitu mpele ilmu waena kuondoka na kusha ilmu na nakenda kubarsha wantu ilmu hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atire man katama ilman, muntu takuwa na ilmu kenda kuwaena kubarsha wantu takuondokota kusho, aljamahu Allahu yawma alqiyamati bilijamin min annari, mujitu takutila lijamu kakamulo kana lijamu ndio tunapunda hizo ene yena ina kusho lijamu khasaye wanao ilmu ushize wezie sio kuokoka na mulo wezie sio kufanya khairati wezie karatilini tak mujitu sura we mujitu ya kubarshizo shtomora mujitu shtomora kubarsha kupazikiri kutila baraka yawe nayo wewe khushikansi rale wala yatima hapa mjana wako na kanto wewe nawe ba skubilizi wene rasharashani mujitu kutila baraka na iwasho majarkhani kama ni wanashi au ni wabjana wabarsha mujitu anfiq unfiq alayka wewe tomora nayo kupa tomora kupezai iza tena na hasa wenye tarafu ya ilmu, hasa mashekhi na wanazuoni kabila siku ya kiyama hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam taenzo katika Isra na Mi'raj ni watu ndimi zao zinakhtira kuwa kama khasi muloni. Nani awa mtume na hile, nani awa ewe Jibril? Awa ni watu wachaondoka chamuro watu wote washfanya chaondoka chamuro watu, fanyani kisi, fanyani kisi, fanyani kisi, tashfanya akhira siku ya kiyama soyo ntamwona uje shekhi soyo mukakamulo matumbo yatansheka chinume na kunera kama punda chiseka mukichikili na kira shehe wala misho nini mbona tanambiru alam kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar. Sio shekhi ya akhi chichamurosi zema kila kitu chichiramba ziofu sio hata kwa hata kuntu amurukum bil ma'ruf wala ati bi michina murazema lakini tashfanya wa anhaakum 'anil munkari wa ati bi michondoka china murazi wofu chireba ziwofu lakini shfanya ziwofu leo zikatiliza nakabilowa muntu chimamura muntu mbele dalarata tumikilale siwe kama tara nakuona tara hufanyiza watu wote nuru yeruwe na kisha tara mulo kama zuwa yeye na mafaisha ruwe tara we nawe siwe shekhe na kuondoka na mafaisha watu wote we ruwe na takatiza mujitu katika Qur'an ni swali atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Atamuruna an-nasa bilbirri nakamura wantu zema watansawna anfusakum nakule wala roho zinuni katika zama hizo nakafanya wa antum tatluna alkitaba nasoma ziwo nasoma ishara kubaguza watu afala taqiluna antiso akhireni kinu. Tena katika kamura nakabiloa muntu takuyo siku ya kiyama chitiloa katika adhabu ya mujitu ni uje muntu chamuro wantu wanao ilmu au ushizo ilmu tomoro mujitu takupa ilmu lakini ilmu ina wana ikhlas ina wana fanya kwa ajili ya mujitu chitandoa ni sawa chisifoa ni sawa na yawe nafanya ni kama masahaba wajadi inma nut'imukum liwajhi llah ni kazi ni adaba takhtandoa yawe nafanya kazi za kheri sikuwe shetani mkati asuli kasana kujaribu kurogora watu kabila kheri ye naye kuharibisha sura kashari kupeka mulo we naye kupiganoa sasa sasa kutomola moyo mota kushakala mota kutanda mota kuletera Mtume sallallahu alaihi wasallam bishila kuzila minoyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tutila panga hapa kutilila siku ya Uhud tomela kisi sala moja katika masahaba atishishire kutomola mino yote yapotea hapo yapotea mzetu mzere fakharira mino aya potere na tomozuma katika chitapi vunazila majiwe enzile Taifu tila majiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam kheri maskini. Nabiyullah Yahya ublela Nabiyullah Yusuf funzila miaka 7 bado Nabiyullah Isa ile kumubla mujitu mundele Musa Firauni ile majeshi watu 70,000 na ina watu ya kuote fakete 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 komendawala takuwa malakendo Inna ma'iya rabbi sayahdin. Mina mujitu na mfukuni na tena mujitu na mena chinu tu kitabu na biga biga tawala tak chibiga chifungukate ndia tawala chondo kapa na kapa chinema ineze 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 mpaka kwenye akhiri. Hawa nao jeshi lingine mpaka kwenye akhiri zama jizimzo wala mujitu wao mujitu za kutaka mami ha waamini ana rabbukumul a'la. Takabbur ya mujitu kalla hakika inna al-insana la yatgha ma damu wapotevu arraahu istaghna, chona ruhi bastansa mimi godobie mimi presidente mimi jitu fulani gotosha zitu zingine sitakata kama tenda bikira hivi fupi ati fa arraahu istaghna, chona ruhi kubastansa madamu gari si pesa si nyumba si kila kitu wana wengine so jitu akhir mpaka huko mujitu. Sa Firauni naye isme kudai meno kila chitu barabara hadi umujitu ba dimi umujitu winu dimi. Satena ni khatari na kabilowa yengine ya saba sababu ya mtu kuondoka kiingia katika adhabu ya mujitu ni kuamina maasa mujitu na kuondoka na maasa mujitu. Chimaasa mujitu ndio man yasi llah wa rasula, mtu takuondoka maasa mujitu tam maasa mtumewe wayataadda hududahu, takuvuka mipaka, sifanye zina tafanya, sina khamri takuna, sifanye riba tafanya, adire yudkhilhu nar, tamtia katika moto. Sakata Islamu tamtira kubishirizoa kila kitu kuje kafir kana imani adire khalidan fiha, takwara katika walahu adhabun muhin, ilo adhabu italalila inamtakatizo hadire. Isa tena moi katika zintu kuicheni kwa wena kumaasa mujitu na mtume we na kabiloa moi kaka mashekhe Aba Ishaq kabiloa Ibrahim ibn al-Adham mumilile shugire kisa mujana mambile parusa mi fanye zina zote nakutia lakini zina sadiri kula parusa mambile nakupa ruhusa lakini kama sharti matano. Sharti ya kwanza situmile riziki za mujitu kenda fanyiriza ati pate pili kila chitu ya takonda za mujitu mambi mazani barabara tumikira riziki zake kenda fanyiriza maasiya hii ni nzito. Mambile sharti ya kwanza. Haya pili, mambile ondoka karkantie siende fanya mera mahala nyingine iko mahala baina al-mashriqi wal-maghribi zima ya ndake hii ni nzito zaidi kwa mambile mimi tikupa kukuruhusa kenda fanya zina lakini china masharti haya matano. Sharti ya kwanza nitakuruhusu kenda fanya zina usulo wangu usulo riziki hadi sike riziki za menene mfanyeye kile kuntizima ile riziki mambile. Sharti ya pili, ondoka mera mahala siotie fanya enda ati baina al-mashriq wal-maghrib la witakendo na baharini ndake na kuzimu ndake na tawala la witakendo ndake mambile mazali barabara kuje riziki ze tumira khubere ni manfaa kenda kufanyia maasi karkantie itakuwa siku ya kiyama. Idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu maiti zote zitakula. Waqala al-insanu zinsani jisima hata maala wikoni siku ya kiyama yaumaidhin tuhadithu akhbara. Hapa mifanyizazina, hapa huyu chibora, hapa huyu fanyiziti fulani, hapa huyu. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, itakuondoka itakutoa habari kila mahalani maasi mujitu, kila mahalani sujudira mujitu, itakuwa moja ni hapa walimsujudira. Tahadhara mpaka nti itakuondoka itakuwa mushahidi adiri samintomnende bi mahala ya maasa mujitu sio ya mujitu mambie mazani barabara karkantie menene ni kama kuwa mtu nyumbani na haja na yodi mtu na mahala kulala nini ile nyumbani kake kistirilo nilani iwa mifura minini na kupakucha chimaliza lango na kupa mahala ya kulala katika nyumba inakwenda kufanyia maasi mambie barabara za sio barabara mambie hati thalitha haya sharti ya tatu hizi mbili be sio kwa nje mambile na kukondi mi ruhusa enda fanya lakini mera mahala zimila ya mujito hakuoni yiko so hadire mjana imam ya yiko Mahala yawe takhadira kuondoka kuzimira mujitu akuoni mambi maza hujeri so kwa kuondoka tafungula nguozo nakata kanatuku nafanya hii mujitu kurangala jisi na kurangala jisi hasana ndaro mujitu wayata chimrangala ni adi bila kakabe. Isa tena hadire mera mahala zimira ya mujitu akuoni ade iko so mahala mape katika dunia nzima hii muzito ti hata dina kabri chizimira mahala mujitu akuoni mambi mazani barabara mujitu na kuono kujarizkize karkatie na koye na kuono kuondoka yafanya maasiya. Mambi wallahi so barabara. Hati rabia lete ingine mambile oyo maadamu moti bila ghafla moti wechia uko jisitu mara soyo umoyo azina hizo malakul mauti chikhila hutara mambili ndao mlangoni bende na toba bendirke bende toba mambili hadiri hukasanani idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna takuhazalile takusokota sokota kana kukuza yala nakupeleka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila moyo fufulo jisa hiyo onayo fufulo wewe nayo kwela mke mzima wenzi wanafufulo wao katika siku ngapi wenzi wanakhtaka utaroka na kwa lao wenzere dirkilila huko katika zina wenzere dirkilila na kubora wenzere na mdhuluma menzio kile mali kuze menzio katika gari na mikilila fie tukile tukula kana nao siku ya kiyama tukia nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam isabe fio ndio takufuloa. Sasa tena hadiri khadiri malakul mauti tamkasanani mambile sharti ya tano ndivyo kufanya sharti ya tano siku ya kiyama mudawe maasi ayo takuhukumiwa katilo jahannamu zabania takhmiyo zola zola iza mambeseni Mwenyezi kufuzu hadiri na nguvu ganimi malaika 70,000 au watakunda kuro takhdira fanya nini hadiri hasbi hasbi bas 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 astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Besere toba kama mujitu bete fanya ni riziki zake hindake na kunrangala malakul mauti kias patiri taha fahaliko akhira patiri taha kurenga roho nini fanya roho ya maadamu. Tena moi katika sababu hupeleko muntu katika adhabu ni maasi ya Mujitu jalla jalaluhu. Bisadiri Mujitu subhanahu wa ta'ala muntu takuondoko tamaanso mujitu na mtumewe hadire takuondoka Mujitu subhanahu wa ta'ala tamtira hadire yudkhilhu naran tamtira muntu muloni khalidan fiha khalidan wanazuoni hadire oyo muntu islamu kujiro la ilaha illa Allah hawari katika mulo illa waje waondoshewe kuyokeleza muntu ondoshe umlele nafsi ka dhulm umlele muntu tutakuona mwenyewe kwa khalidan fiha takuwa rakati takuwa yingine hijratu alquran alkarim walistihza'u bi ayati Allah teleza aya za Mujitu hapo kigura Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam makafiri mdai jihado hadi waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana waigurile hawaibeti hanakuitumikira hanasoma katambura kawaida kawatumikira halali kawarasha ya haramu kawa nakulata singine katika watu au ni mtu sijui Qur'ani hapendi kisoma hapendi kibaraka maanaye hapendi halali na mambo kurasha haramu na mambo kwa kuritama igurile kama achio kisoma soma kijiweka basi unatambua wala pendi kile. Sasa tena yakendra idaa'atu salati kuondoka kudhiisha sala. Sala ni funguo la janna, sala ni zawadi mujitu shpero, sala ni silatun baina al-abdi wa rabbih, ni kuondoka kudhana mojo direct katika sala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam daezo Israeli mi'raji beshela kudhuru na mujitu pela sala. Sala ni ibada yo peke yaimanziza kwa mpaka mujitu pele mwenyewe. Somo shikiliza, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam bila zaka ambila hija ambila, lakini sala mujitu petoka pete muonyeshe uzitoe hii ni amana Takuondoko kihafidho na kutala balani janna mujitu na takuondoko kidhiisho tala balani kaka chini. Isa tena aya hii ishikiziza Mujitu subhanahu wa ta'ala mudaye Mtume somelela ila Jibril sikitishire adire fakhalafa min ba'dihim khalf, baadhi yao masahaba, baadhi ya watu waliko shurutini isa sura wa ile watu adaa'u salat, wadhiishize sala, wadhiishize na masala wakati na wanakizileta shuruti na wanakiiche khushu haiko kila kitu, wattaba'u shahawat, raha za dunia mzima wechitaji katika dunia na isi mambo za Mujitu hata hako naye wala na kama katika dunia tuna mihawa tuna mihawa adile fasawfa yalqauna ghayya, watakwenda watakpata ghayyan, ni mahala watu fi jahannam, ni mahala katika jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie Jibril, yai watia watakwenda kudhiisha sana, mwambie atakudhiisha sana, watakuya watu watakuwa watakudhiisha sana kuyawata masahaba na chakuroa kuondoka sala fijiri sala yao chiwaadhishowa ni kwayo sala ya tahajjudi hiyo mtu kuondoka masku na jezi za fardhi waliko kakao na kabila mtu shikosa sala ya jamaa mara mbili chelelo nyumbani kaka kwa na tazia ni mpeche ni waliko muda siku tatu chelelewa sala moja kafiyo wae na sala ya jamaa. Leo si mara msikiti soyote rabe na noma la khabari hata khabardari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anatamana hapa misikitini kumleta mtu salisha mikenda wale watu nyumbani salisha nyumbani kwa asha kwa pisha nyumba yao. Msikiti sala ya jamaa kila siku ya tatu ni ajri ondola daraja samaha madhambi siku ya kiyama ni nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye bishara watu watakaoondoko kamiza watakenda msikitini binuri tatu yawm al-qiyama. Sasa tena moja katika sababu za mtu kuingia katika mulo ni kudharawa sana asala, lakini kidharawa masala mudara mshukuru. Fawailun, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndiye fawailun, wailun ni ilo gani katika adhabu jahannam lilmusallina, kawaje watu usallina alladhina hum an salatihim udarao mtu wakati aijiwishi hawako nikai shishiro lata tamoshikoni wala simeme ni munafiki sifa hizo mtu kwa Islam simawe katika sala ndipo sura choto katika nishati simame mbele za Mujitu mbele anze hizo za sunna lete adhkari tayarisha ruhuyo kwanza kenda shika chitu shukuru isa. Lakini Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala sema munafiki ile idha qamu ila salati qamu kusala ni kaslani takuondoka yurauna an-nasa la yadhkuruna Allah illa qalila. Mara alfu wenda simama msikitini dirani muze ndio nakuuza nini la tu imamu somee sura gani watu 100 kama pande 10 tu ndio wanayo wengine hata hawezi hawa nazo mpaka imamu wewe na sura hiyo ikabidoa sunna ni kuondoka wewe kumamara sisome sura moyo yaenda kusoma tadaburina ichiwayo na kodela janna roba janna ichiwayo na kodela mulo roba mujitu na hafidha na mulo lakini achiko basi sala zitu mujitu anazistira tena iendelee hadire ya ikumi si ni khatari watu zitu hizi ni toshani chitu shukuru chitu kama wanateuza sala kama nyumbani kwa msikitini sala zote mkeo hasali kama wanawe wako hawasali nyumbani na chiro laana qu anfusakum wa ahlikum nara nakarata kujanai kila chitu unamwaadisha. Nabiullahi Nuh muda miaka 950 chisho kuadisha watu kwa rudhi kwa rabbi inni da'awtu qaumi laylan maskuna muti simlatia wali mkeo ni maana lakini muloni muadisha mutile muti muadisha maskuna mbele falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum washitila zala zao shingoni mimi ndime sheikh wastaghshaw thiyabahum filikaru zao asarru wastakbaru thumma inni da'awtuhum jihara niwajaribire nako kuwajisimbe za thumma zote akhir mpaka bize rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina Na kulomba kafiri ni kuri Mungu Islam. Innaka intadharhum yudillu ibadaka wala yalidu kafiri kuzaa kafiri tu mtu mema sipata mke mema kuzaa wana wema. Isa tena ya ikumi watu ufanya mtoshani bashari mateso tu badala kasi ni kuondoka kufanya sihiri. Sihiri hizi sahira uje mimi napenda mashi uje mimi nasula kazi ije mimi kuna kundima mara moja mfunge funge mijitu fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam adile na kuhada mbele man ata arrafan fasalahu an shay'in, chimendera tu oyo sahira we chimuza chintu tu ya akhi unakuzale kisi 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 chimuza tu isa adile chimaliza lam tuqbal lahu salatu 40 yawma, siku 40 sala tukabaliwa kabe kumendera tu ni moyo katika shirki, hana kudra, hakadiri chintu, hakadiri kubadila, hakadiri kupunguza, hakadiri kuzidisha, illa mujitu nafsulo mujitu adiri dunia nzima ichidiri mara mara moyo ichishona kuleta madhara hakadiri illa mujitu sio. Sasa tena adiri muda siku 40 sala rudu chikumbuka chimayo muka kusulizo 40 sala ukadira kubalo wichi basala na kubalo moga tena kubalo moga kwa rahmat mujitu tumu chimaliza tena hatari ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile man ata kahina fasaddaqa, muntu tamendro sahira takendo yaye tamaambio lete kuku lete miguku lete mbuzi nusi na zikojisi takendo yaye tamaambio hadire faqad kafara, kufurile huyo bima nazala ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani mujitu kufurili, aya za mujitu zilembero jakuisa kufurili. Isawe tenda hali hiyo wewe tukiro kitu kile mtandira topi qalbi muslim pete khatima gani na kendra pia chipeleko muloni pete ni siku mbili tatu na shida shmira sura chijike na kupendele hata kabla wako mahura alaini na kendra awaje wote kwa tosha kusapata mke hapa na kwa duniani na palani yeye mtu mujitu khadra kukati 20 nubani tatia takingira chingira na kutafuna kiruda kama amulo takwelelo tamona mchana wala saa 4 za nusu nana mudirani ni mbone ikaza mudai wala rote kingira chingira pale mulo chingira na kuza jisi wale toki wale kuri jisi mbone sai wala kulu no bazimai mujiro kadar kufanyiza mulo mkeni yeye ukadar kutekesheleza kutuza ibanya usuli kwa chitu ni chitu mujitu kadar kubadila bahari ni hivyo la tawala kadar goa istireha kirangala ni sura kenda kupata riziki kila kitu kadar kibadila kifanya tsunami wote kitu mujitu kichondola tawala mbona mvura sisi na roba moja mvura roba ya khairi sayiban nafi'a mvura ni hiyo takdira kuwa kwenda gharqi kuharika watu mke ni yeye mu'min ni yeye kadira mujitu mwenyewe kila mahaba rahma kila mpenda mwenziwe ni yeye watashika kujana na tabia kama mulo na ije isa tena lazima kamujitu kuondoa siri kasawe kumera kambi zatu za dunia kama za akhira moyo katika sababu waondoka ingilo katika mulo iyadu billah ni kuwawe na kenda na msiddiqa yaye na khambiro na fakata kenda fanya na kenda tukura lete iyi mitamfunga mitakula mitafanya mitanini na na kamina maskini na kenda kumera na kutukura na kuleta kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqad kafara, hakika wa kufurile bima nazala bima anzala ala Muhammad, Qur'ani mujitu kufurile ni hatari. Isa kufri ije kumtilo muntu muloni ni namna nyingi na mwanzo hadiya kana alkufru billah yokuru ni kwa kufura kwa mujitu hapo na kuondoka mshirikisha mujitu. Alkufru bimalaikatihi, na kwa watu malaika kama kufuru la malaika, kufuru la ziwa za mujitu, kufuru la mitume ya mujitu. Makafiri wadani mara moja shifa taiko basi tena kiyama ni hapa tu, kila wangena kufura kwa siku ya kiyama. Hizi zote ni alama ya kufri. Mujitu subhanahu wa ta'ala vile innal ladhina yakfuruna billah, waje watu waondoko kufuru na mujitu wa rusulihi, na mitumewe, wa yuriduna yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, farriqa baina mujitu na mitume, yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin, wa mustaqamina wa muachi hadira tuamini.
Adire wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna. Mujitu adi au ndio makafiri haqqan wa a'tadna, tutarishirize lilkafirina adhaban muhina, adhabu inawila. Zondoka shikufurina zitu ziko katika aya za mujitu mitume na ijeze. Adire zingine, man ankara shay'an min arkani lislami, takuondoka takuinkiro moi katika nguzo tano za Islamu, yo sarasara itakuwa jabuza hizo kudiba wantu haziko batidini tubesero mashekhi yetu kufurina. Somo hili rabsha tu fungo fungo wale misingi kufurina lazima katika dini kabisa. Kaslani ni pili kwayo ondoshere na iwe ni je ondoshere shetani mcheshere ondoshere na nafanya na iwe kwayo ni haki na iwe mujitu atishire na iwe iko adhabu ondoshere basi umunkarire oyo sio kakaoje. Kama mfano kula mtu kula tosala hukumu ni moi lasire kwayo hayiko basi kana kamina kana kuinjere oyo ni kafiri kwa wa pili ni kaslani, mara na kuondoka, mara na kurakisha, mara nafanya huyo ni hukumu khadiri ni kafiri jawekana ikirilo asalilowi haoshowi hasukoi Waislamu. Lakini huyu usaliloa kulombelewa dua sikuwa na Waislamu basi ni kaslani tena zozo zingine ye na moja tena kabrini na uko mbele ye na moja yingine ni alistihzau billah, tereza mujitu aya za mujitu za makafiri washterezo hapo kuondoka mtanda mujitu makafiri mayahudi udaish kila aya man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan wa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira, sio nani nampaso mujitu wachoondoka jahada wao mujitu wao bawe maskini kumaliwa deni na sulah pasoa mujitu subhanahu wa ta'ala ndio jahada laqad sami'a Allahu, hakika kasize mujitu qawla alladhina qalu, qawli ya wajiwatu hadiro inna Allaha faqirun, mujitu ni fakiri wa nahnu aghniya, sisi matajiri. Maadamu ndiye muziro ndiye na mruzuko iyo kodhi kumla mujitu ndiye na kuije mado aya kula hapo kelo malaika so kwa mujitu kwelo man ina khadiru tumechoroni man ina breta masuku yari na fadi na kwa mujitu ni masakini ni fakiri ndiye tajiri. Subhanallah, maadamu kalla inna al-insana la yatgha an ra'ahu istaghna wa qatlahum al-anbiyaa wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu, wana ile laki kwa sisi nakaandika kwa malaika hapa kwa yala shule zinakolawe nakaandika si adire wa qatlahum al-anbiyaa bighairi haqqin, Mayahudi ma mitume kama tanga waulelo bila waulelo wengine tilakati na wakati ya mtu tizilakati tizimchike chika mtume laysa bighairi haqqin. Wa naqulu mujitu tinasista kwa ambila dhuqu ondani adhab alhariq, adhabu yenye takatiza takatiza ya kumoja ya kwa takuwa takatiza siku ya kiyama. Sasa mtu atakuondoka kumkafia mujitu dini ya mujitu kufuru mtume ni moja katika sababu za kuondoka kingira muloni. Yingine hiyo leo kuna mtu kuna kholi bashari kuisha Uislamu kasa sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu bado waman yaqtul mu'mina, muntu takuondoka kumula mtu mu'minina kwa la ilaha illa Allah mutaammidan kakhas isishta kakhas fajaz dhambi zintam adhabu zina fajazauhu jahannam, kwa hiyo jazai mujitu katika jahannam. Ya pili khalidan fiha, takuwara katika jahannam. Wa ghadiba Allahu alayhi, takenda siku ya kiyama mujitu mghadhabikilile na hapa duniani takuisha na ghadhabu za mujitu. Wa la'anahu, mujitu mlaanile nazo laana za mujitu na mtume wewe. Wa a'adda lahu adhaban adhima, tampatilie adhabu kuru yani takatiza. Sasa hayo leo ni msingi sasa wangu hatari cheni mujitu na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam di walladhi nafsi biyadi, na pia mujitu je maabudi nafsi ya mkononi kake, laqatlu mu'minin, kuondoka kumla mtu mmoja na kwa la ilaha illa Allah a'zamu inda Allah min zawali dunya, ni nkuru kuliko dunia nzima kumana jisai mtu mu'min na daraja ya pili ni la zawali dunya, dunia nzima kuzurata kwa malize Mu'minin bighairi haqq, kuondoka kumula mtu mu'mini na kwa la ilaha illa Allah ka dhulma adire akenda iso adhabu tano za jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allah wa la'ana wa 'adda lahu 'adhaban 'azima, adhabu nkuru. Nyingine ni mtu kuondoka kuhukumia ka ziwo so Qur'ani. Sisi ndio shida za wazungu. Qur'ani nini? Mtu fanya zina isowa kisomo jitu dio. Goze ufanyoa kutoa kuicho, lakini leo kila mmoja habardari zile sila za mujitu zikupashwa za wanadamu latikabe walalushi fanya kisi kila chitu isa tena haraka nyingine. Hii ni hatari kama ufanye Waislamu hata habardari mune file yene kule dil kula kule file lasile wana latilaye mali jau ikiabiwa hapo chitu adire Mujib subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yakuluna amwalul yatama dhulman, awaje watu watakuondokoa watakujomalia yatima, mana yatima wawai file na yatima chatire mpaka miaka 15 pita chibaligha so sharti 15 hata kenda shaondoka chibaligha kenda sio yatima tena, ni mpaka kubaligha chibaligha kwa mukallaf. Adire innal ladhina yakuluna amwalul yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim naran, na kujazigawaliza hapa duniani, wasayaslawna sa'ira, na akhirati katika adhabu ya sa'ira. Ahsani istamaa hapo mtu mwenyewe usheru bibishire fanyize lasile pesa bomoi latile wanawe na kenda zam na kenda mahalisha latile shish khatara na kenda chitirka lasile nje adire mujitu hapa mena kujazigawaliza kulo na akhira kina nenda sa'iri. Lakini kama wanadamu wajali habari ipate tu bora pesa karaha maiko jisi kila kitu watakhatirani mfanyani hapa sio kama hondoko mjana awe nguvu kama ichimami naye nini kila kitu mujaze munaze nani wote wote kwa pesa barakazo yani nasoro fanyani chitu sio mara mzee yako chimami naye pesa maminileye zitu zikainaye na zote zimo kainaya zimo. Nyingine ni kujariba mtu kwa aina kujariba haram kaenda na pesa mtu aina kupasa dolari 100 kulipa 120 na kulipa riba. Hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tambizi atire ni labda 70 kati ijiki hapa nikati kufanya zina na mama hiyo nkuru nikati na mujitu ndio tupigane makombe kufanya nguvu ni hatari. Riba ni hatari. Kibri, mtu kinataka kibri na mimi kibri kwa kibri ni moja katika sababu za mtu kuingia mloni. Namima, khtara maneno hapa kipeka hapa kipeka hapa kiapeleka watu kwao na wanalane, la yadkhulu aljannata namam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zitu za sifanyo habari zinafanywa adire na iyo moja katika sababu ya mtu chingira muloni ni kulata sana, ikukudhiisha na kulata kuvilotari kuswali. Huyu ndiye laana nkuru bachukua hutia telezo zinamlinda hizo kula sio kulia ama mimi nafunga lakini somo ya tasia msisaliba. Hadithi ya kiyama malaika kwa swali waje ma salakakum fi saqar qalu lam nakum ashkwari mpaka wantu chisalusi salaba wantu chila sesi moja katika sababu za mtu kuingia katika jahannam ni kuwaina kuingia akhtereza sala shisa hapa tarafa mali ya yatima kuondoka mtu kuja na hatari ze na kabidoa wale mjana na maadamu jisaye kupendo mali yuhibbuna almala hubban jamma penda maadamu mali isatire jisimu jana ondoshere baba maminile ye mkulu nyumbani na mujana keke tu muminile nyundu zoko maminile ye bangi fungulo zi kila kitu. Isa tena mama chondoka chila tana na baba kaghafla ni Kenya tushiro oyo hadi msikitini na fungua kisa hiyo ni kama toi adire ondoshere baba mlasile mama oko nayo mtu chimnola uko achete cheti hichi kwa fulani na fulani siku fulani ziko atafadhisho kwa uli mkeo tacheno mahala takuzoa Marriage certificate. Isa adire tena mlasile iturushire nje mlasile na chimlata takenda kutomola cheti cha kumlata sababa barakazi za kurora barakazi zote tawalishire mtu mzima kwa maana wale kinacho kila kitu. Isa tena mlasile basi mama ndaogeni naye kila kitu shikala chimpa chimaliza mama na baba wachirudirana warudirene. Isa tena pata basi tichire wazima hapo moi ndani kena fanya mibaraka menini wena menire hata itaharati chinende chinenda jisime mujitu chimpa tawfiki chizara manashke hata mkulu hapo kiasi kila kitu. Basi baba vile kisa mjana na baba hayo nyumbani ndiye masrufu ile tayari isa tena mama napererisha kwamba mjana mwanamke nano haki katika hiyo dahali mpe dahali kamwambia baba madama na mkosho ndiye kile ndoa mimi naweza tupe majuba maneno zote sadire chimaliza komele wakati na kulora mjana samwambie mwana wa na kulora musalamana haki takwenda kula wanawaje kuna haki katika mali haya khair huyu mbujo mpe haki nawe tende yako usikumikire hakika imwambie nayoni hata shilingi tatu chitu haoni ya iche mujitu chiyewe kama zola huyo chenda mahakamani mama chenda mahakamani mje manashke hata mimi mjana wa baba vile alivile kila kitu na manashke ni yatima isa zote mfirile chiviloa vilila waye mzangalila pesa nyingi mzee sio adire chintu chaye na hakika ye manashke uza zila kazina tena zazila kazina mi wawe mawele silile baraka kunora wawe mlasile mke huyu silile baraka lake mlata huyu mpamo katika dahali shilingi hapate kazina mama hapo pereshi na mpana ashike kula maandao wami ni mzazio ni mkoshezo ni mmeshezo ibelea nenze kila kitu mbele za umati hapo na hata hivi fanyize zina kasataka za dunia kasamali na kenda ya dhulmu ya yatima haya kila kitu mambe khadi na kulomba na kushika milo zote matekele shilingi sipendi lakini enda mujitu uko mighedhi kadhia hii nitomele hapa ni peshe mahakama kuu ya ahkamul hakimin alaysa Allahu bi ahkamin mujitu takuwa mwenye kuhukuma mkulu wa wenye kuhukuma wote nani adie kapapo kadhi chenda bas zalila bas kadhi nayo tena wade msileti kitu ba chimtula sahihi yako miwaraka tako saya takriban milioni dolari tano tu wallahi mene nafungura kasi zimeshikiliwa hadire la zile jirani lakini napata gari fanyize kama sulu jisi wewe jini hapo hapo dishi shimo langu mtangu siku hiyo mpaka leo akida sikurudira ni jini teza teza mane manuje mama wote usafi mzee wala madamu kwa kala dhaifu sasa stakaza dunia mfanyize mama msilifu mfanyize mbuje mama na baba mana haramu napate pesa pete ahkamul hakimin kile sana bikao kapapo kile chake huyo kile hapo tu panzigaidi waenda kuona nje fanyize kama fanyize sulu ondosheni zimaisha funga sabani lakini anakana tu mbele za watu wale hadi tangu siku hiyo jini mpaka leo akhira shukurudira mama onde mlisho mpanguro mtanzo ufanyo umeije kila kitu au mimani ya suletea kwa bore na hadi kitambura hata kwa yako masuala akhiri bala Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tumcheni Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo sababu za hilo muloni. Kesho inshallah Mwenyezi Mungu na afya wako tutakulangana Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Qur'ani ndani ya mulo iko hiyo. Hizi ndizo sipeleko ndani imoni sipate tahadhari ndio za kutadharisha katika sala tereze sala silate haramu sidare simdhulume mtu. Hizi ndizo mujibu adili alam yatikum nadhir takhirila dighi aya hizi za kudighira baiskasere namake ondoka kasi maka ondoka fanya namake khalu bala jaana nadhir fakadhabna hata nikasize je yoko jenzere chambire kila kitu Lailatul Qadr atapato watakulawa katika Ramadhani min alfaizin, wantu watakulawa wamoy min alkhasirina, wamoy min alfaizina, wamoy waliwalile, wamoy khasarene, wamoy min almarhumina warehmena, wamoy min almahrumina waharimidina rahma za Mujitu. Mujitu sishfani insha Allah taala ashfani min alfaizina almarhumina. Allahumma innaka afuwun كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم توفنا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين.